Mcho mimi niko ndoto niko nazo ni ndoto watu wawili peke yake ndio wamewahi ota.
Na hizo ndoto unaziota kweli?
Wahenga na Bill Gates. Yaani unakuwa na mipangilio, ndoto inakujia kama mpangilio.
Wahenga na
Bill Gates peke yao ndio wameota kwamba lazima mimi nikuwe na mwanamke mrembo. Yaani bibi yangu lazima akuwe mrembo.
cheki. Cheki kitu hiyo ndio kitu.
Sasa kitu kama hiyo. Atolitolo Pepe. Madam. Umenikumbusha tipe mambo.
Na mimi.
Wewe. Ai madam.
We!
Experimental.
Hebu niangalie kutoka juu mpaka chini uniambie if I'm your type.
Hapo kwa type ndio siko sure lakini formations.
Give me a break.
Madam ni vile wewe ni hot cake. You unakaa vizuri. Ai, watoto. Sasa unaona vitu kama hizi. Vitu kama hizi ndio nikizipatanga kwa kona.
Unataka kwa kona, si ndio huyu?
Ah, mimi
Si hii kona, hii ni kona bwana.
umejua kitu mimi kitu inanipeanga wasiwasi kwa maisha ni venye wewe unakuanga mkosi. Lakini hii nikipata kwa kona. Hii.
Ndio huyu.
Hey.
Wacha nikwambie. Mademu wanataka mikakati.
Wao hujui. Wacha nikwambie kama kuna laana babu yangu aliniachia ni laana tatu. Laana ya kwanza kukula, kusalisha na kufuata vitu safi kama hizi. You don't know.
Wacha nikwambie, basi wacha nikuongezee laana nyingine. Huyu babu yako hakukuachia laana tatu. Ah, laana nyingine umesahau ya nne.
Gani?
Ya kukosa kuwa type za watu fulani.
Mchoka kama mtu anataka kutukana ni mzuri anakuambia tutukanane. Unakuwa umejipanga. Usiniite hapa unakuja kunichafulia siku, unakuja kunichafulia ndoto zangu.
What's type bwana. Vitu kama hivi vinataka mikakati. Si unaona hivi unakaa. Hivi unakaa wewe unaona huyu hapa chini huyu. Huyu ndio wako.
Mgani?
Huyu ambaye huwa aogi huyu nani huyu?
Oh, unamaanisha mimi siogi.
Hapa simaanishi huyu ndiye aogi.
Unamaanisha mimi siogi, si ndio?
Yeye ndiye aogi. Mbona mimi sijaambiwa si type?
Haya, mbona
Ngoja. Mbona mimi sijaambiwa si type, wewe ndio umeambiwa?
Juu type zinakuanga oh, handsome. Sasa sio type, hata wacha kukundua. Ah, una hata acha kukundua. Acha watu kwambie, hata kama nimemuita amefika hapa, hiyo inaonyesha kuna hope for tomorrow. Yaani tomorrow hata naweza nimuite kwa nyumba na akuje, hata kama atakuja tu kupika ama aseme, yaani hata kama ataniletea tu kitu yenye hata sitakula lakini atakuwa amekuja. Inaonyesha I'm handsome. Hata usifanye niende, mimi naweza nikamfuata.
Sahi.
Mimi naweza nikamfuata, Naweza nikamfuata.
Hey, mfuate sahi. Ukimfuata na kupatia ile shamba yangu ya mahindi yote.
Niende. Niende. Niende.
Wewe si type.
Wewe baadaye pumbavu sana.
Wewe si type bwana. Kile kitu ni cha watu kama sisi. Ndio naona mimi hakujaniambia ati achana na siwe si type. Ameniangalia amefall. Ameenda kusimama huko mbele ananisubiri, nitamfuata mimi.
Mjuu kwangu panya zimekuwa zinasumbua. Panya zinaniovertake kwa nyumba. Sijaingia siko mbele chwiki chwiki naeka nini hii slippers na kule mpata mekula kamba. Slippers huwezi ingiza mguu. Sasa sijui naweza pata aje dawa yake.
Panya.
Dawa ya panya nikipata.
Hiyo ni kitu rahisi bwana. Dawa ya panya. Wacha nikwambie kuko na sumu. Unajua sumu hizi zinauzwa kwa duka.
Hii maduka na
Hizo sumu. Alafu kuko na, kama una pesa, kuko na inaitwa nini? Mke wa mtu. Chukua bibi ya mtu, nenda ukapatie panya.
bibi ya mtu.
Huyo panya anakufa. Mimi nakwambia. Niko na uhakika anakufa. Si sumu.
Bibi ya mtu.
Si ndio? Si ni sumu.
Hapana, wewe uchui. Wewe uchui. Kama panya zinakusumbua kwa nyumba yako, chukua rungu, kimbizana na panya mpaka ushike. Na kama imekushinda, chukua kiperito weka kwa nyumba, panya chomeke pamoja na nyumba.
Umejua vile mmekuwa mkiongea, mmenikumbusha mbali sana. Tukiwa primary, babangu kuna siku tumeleta nooks. Babangu akatafuta matawi matawi akagonga akagonga. Mzee akakausha. Akatupea kila mtu alambe. Vijana tumekuwa bubu siku ngapi? Siku tatu. Wacha nikuonyeshe matawi, si ati iko mbali.
Lakini amesema hiyo tawa ilikuwa ya kufanya binadamu akuwe pupu. Sasa anatafuta tawa ya panya.
Si ndio? Hiyo.
Lakini wacha tuone atatengeneza kitu inakaa namna gani.
Sasa nikuulize, kama walikuwa bubu, alafu walipewa dawa nyingine?
Hiyo ukichukua ukonge. Unaona kama hizi sasa hii ukichukua ukonge maji yake. Naambia hii dawa hii ukikunywa. Yaani hii kama nikiweka kikonge, hiyo sio hii, wewe umechanganyikiwa.
Hii naijua bwana. Hii si dawa. Hii ni dawa hii.
Sio hii umeconfuse.
Hii si dawa bwana.
Hii umeconfuse.
Hii si dawa bwana.
Hii ni hii.
Hii si dawa. Hii ni dawa.
Hii umeconfuse.
Oh.
Huyu ameconfuse na sile nini? Simboka.
Oh, ili mboga nyata.
Hiyo haiwezi. Kusikia hiyo ni mbaya. Ona, ona. Unaona? Ona.
Nasikia kipanya panya.
Ona, ona. Sasa sikio wewe unasikia hivi na wewe ni koti limit. What about?
Panya tu panya sasa zinashindana na mimi. What about panya?
Nakwambianga hii mambo yako ya kuonja onja kila kitu. Unaona sasa? Utaonja mpaka tawa ya panya, kwani wewe ni panya?
Sasa najisikia kukula nguo hivi.
Unajisikia kukula nguo.
Yaani nakwambia vile January imesha hivi tukaingia February. At least mambo yamebadilika bwana.
Inaenda ikipatilika.
Hata nilisikia mama nani akikula nyama.
Mama nani?
Huyu jirani huyu mama wa elimu.
Huyu anajifanyanga anaendanga kununua nyama ya 50 wanakula watoto wake wote. Anakawa nyama moja moja na supu imejaa sahani.
Kuongelea hiyo nyama. Hey, Mungu anakuanga amekubariki. Sema kubarikiwa. Sema kuinuliwa. Baraka uko nazo.
Kerubo, Kerubo, unataka nini?
Unajua sitakangi watu wanichukulie vibaya. Si ni roho inakuanga inanisukuma.
Kerubo, wacha kunipeleka makona mingi. Unataka nini?
Enyewe hizi makona zenye nimeenda ni mingi, wacha nirudi. Vile nilikuwa ninaomba ni unisaidie tu na 100.
Kerubo, ulikuja ukaniomba 100, unaniletea kesho, haujaileta. Ukakuja ukaomba 10 ya mafuta hata unaniletea kesho, haujaileta. Ukakuja kuongezea 50, unaenda kununua mboka, haujaileta. Kerubo, kesho yake tena ukakuchia 100 ingine. Hizi 100 zangu zenye nakupatianga, unaenda kucheza mahali utanipatia ama ni nini?
Yaani hizo vitu zote umekwanga ukiandika notebook, si ndio? Unaandika tu china ya Kerubo tu ndio inatoka hivi. Ndio maana sibarikiwi. Mungu akiangalia ananiona na mateni, si ndio?
Hey. Wale wale. Ona ni huyu mama. Wewe ndio unakuja kuniomba teni, alafu unakuwa mkali, unakuwa mkali kwa pesa yangu.
Wacha nikwambie naweza kukuwekelea ria ria ria. Na kuna kitu unanifanyia wewe.
Alafu unaona utapata wapi hiyo pesa? Unaniekelea kwa pesa yangu. Pesa yangu mimi.
Unanipea hiyo 100 ama unipei?
Unanifanyanga kazi ndio nikupatie pesa. Kuna kazi umenifanyia ndio nikupatie 100. 100 kila saa kuomba. Unaomba na uchu kulipa teni.
Juu ya mateni yako yenye niko nayo nini?
Oneni huyu mama. Unaomba na urutishi.
Kwa hivyo
Kazi ni kurutisha pesa, si ati kuomba tu unaomba unaenda unakula.
au nichui wewe, naweza kurarua, naweza kutandika kwa hii kijiji yote nini?
Kwenda wewe na unanichua vitu gani? Si ujaribu. Nani atakupatia pesa?
Hara kama niko na teni ya chief wewe ni nini unaweza niambia hapa? Nimekopa kijiji mzima hata kuna mwenye anaweza nipea teni. Hata naenda kuomba chief leo. Tuone kitu yenye mnaweza nifanyia hara. Kwani mateni ni mimi, mtanifanyia nini?
Wewe niwaulize. Kama soda ni baridi kabisa. Unajua baridi hii baridi. Mpaka inakaa yani ukiwekewa hivi unaweza ukafaint. Baridi. Sasa mtu akitaka kuikunywa iko warm, moto moto kidogo, unafanya aje? Unajua nimeshindwa nikijiuliza sana.
Nikuulize. Kwako wewe uko na unatumia jiko la makaa, la gas ama unatumia stove?
We ngoja, njiko ya kupanda nini?
Sana chemsha soda.
Kwa nini achemshe usijaribu? Unajua soda inakuanga na nitrogen. Hiyo chemical inakuanga ndani. Sasa ikireact na hiyo microwave inalipua nyumba.
Oh.
Usijaribu hata wacha.
Huyo ajui, wacha nikwambie. Unasikia? Mimi nimesomea. Mimi nimesomea soda zote. Mimi nimeenda college, nikaenda university.
Sikia. Ngoja nikwambie kitu rahisi, kitu rahisi. Kama unataka hiyo sonda ikuwe moto, chukua hiyo sonda upeleke kule kwetu Kitui. Nakwambia ukilundi hivi, ile njoto inakuanga huko itakuwa viti.
Wacha nikwambie huyu ajui. Huyu ajui.
Sasa sijui nini na
Mimi nimesomea. Wewe unasema nini? Mimi nimesomea soda zote. Wacha nikwambie bwana. Wewe si unanijua vizuri. Mimi si uliwahi.
Uliniambia umesoma St. Mary's Hospital.
Si ndio?
Hii clinic.
Mimi nimesoma na nimesomea hizo zinaitwa nini? Soda zote nimesomea. Chemsha soda.
Sasa unataka
Ili mbele mbele kidogo soda imekuwa.
usijaribu. Sasa sonda na inakuanga imeungua, tena inakuanga ya black. Unachemsha tena ya nini? Sitaungua kabisa iishe.
Mimi nimesoma na siwezi mdanganya. Huyu nani? Wewe hujui.
Wewe umesoma kuniliko.
Hujui.
Mimi niko na degrees nyingi sana. Niko na 47 degrees Celsius.
Kwani wewe ni Kenya, wewe ni county?
Sasa wewe unasema nini na hata doctor aliconfirm? Daktari aliconfirm niko na degrees. Nini unaniambia wewe?
Umejua mmejifanya hapa hii ni kama imekuwa highway. Huyu anapita, huyu anapita, huyu anapita, nuko mbele kuna trailer.
Ngoja, hebu ngoja nikwambie.
Sasa niwaulize, soda ni yangu ama soda ni yenu?
Ni yako, sikatai ni yako.
Hey, sisi ndio tuna idea.
Sasa mbona nikuje na soda alafu nataka
Ya.
Hey.
kwaki mtaka ni siwezi waache ama nataka niwaachie soda.
We. Si tupatie hata hiyo sonda. Sasa wewe unakaanga, yeye mbona umefanya ende?
So yule si anasema na soda, sisi tuna idea. Hajui, hawezi kunywa, hajui itakuwaje moto, hawezi.
Lakini ngoja nikuulize, mbona unakuanga na mdomo nyingi? Sasa una tunjapatiwa sonda. Mi kwanza una nimbo ingi sana. Utakangi unakuanga tu na mdomo. Wacha nikwambie, unajua hiyo sonda angechukua aipeleke kule kwa kwetu Kitui. Ndio unajua ni kale kandongo hiyo haiwezi afundi ile sonda kubwa. Kale kandoko angeenda nako Kitui, angelundi nako kakiwa nani? Ile nini? Angeenda afanywe ukalambati, ilundi ikiwa ile kile kikumbwa.
Kubwa sasa.
Sasa unaona Kunywa tea water na umealimbu.
Sasa hukusema.
Si ni wewe mundomo tu umealimbu. Wewe kwenda. Ya wewe unakuanga anji sasa. Ya.
Hata huyu mwenyewe anaweza kuwa na soda. Huyu anaweza kuwa na soda huyu.
Sasa vile tumeitana hapa siku ya leo, hatujaitana hapa tuanze kulambana ama tuanze sijui kuchekeshana.
Kwani kumekuwa na wesi hapa ndani? Mimi sijapigwa kwangu.
Wewe hii mdomo yako.
Hapana, unajua hauwezi kuja tu kutuita hata bure na utuitangi.
Hii mdomo.
Ndio unauliza kwako kumeibiwa.
Huyu kama mmeniona hapa na nimeshika, hii ni sheria.
Ama
Sasa it's about time.
unaipiwa.
It's about time. Yaani sasa kuna sheria mpya.
Temporary match.
Sasa
Ya what? Mambo ni ya yeni.
wewe.
By the way, kwani leo una nini?
Simama hapa na unyamaze. Shenzi. Wochi kweli. Wewe kwanza wacha kila mtu ajue hivi. Yaani ikuwe clear. Mimi saa hii na landlord tofauti ni kwamba mimi ni caretaker na yeye ni landlord. Tofauti ni wazazi. Sawa?
Wewe, nakwambia caretaker kazi yake ni kuosha.
Ah.
Sisi si ati landlord. Wewe unajua landlord ni kusema nini? Unajua landlord ni kusema nini?
Wewe kwanza, wewe uko hapo. Wewe nakupea notice. Kutoka hapo nakupea notice saa hii.
Enda huko.
Wame. Wewe kwanza naanza na wewe na hii papa yako. Ile choo sio idling zone. Tafadhali. Na tuwezi toa shilingi 200, 2000, 200 kila mwezi.
Wewe kwenda huko.
Tukifuta hiyo chafu choo yako.
Wewe kwenda huko. Wewe kwanza ndio unaenda huko unamaliza masaa mawili ndio mimi nafuata namaliza masaa matatu. Sisi wote tunaendanga kwa choo mimi na wewe.
Hapo kwa choo ni ukweli unasindanga sana kwa choo.
Na naendanga kwa choo lakini pia anaendanga kwa choo, kwani kuna shida gani?
Hata mimi nasema. Lakini
Alafu wewe, Kerupo.
Niambie mimi nakwanga.
Bibi ya landlord ameanguka hapo juzi akafunjika mguu.
Kwa hivyo ulikuwa unataka nimpepe ama ulikuwa unataka nifanyie nini?
Hiyo maganda unatupa hapo ya ndizi kila siku. Hiyo maganda, hii mnakula ndizi kila siku, mnakula ndizi kila siku. Kwanza menu huku ndani kumepatilika. Hakuna kupika vitu kama omena, sijui unang'ang'ana na sukuma. No. Kama unataka kung'ang'ana vitu kama hizo heri uame.
Hey.
Sijui mchele mara wa rupi za 10, hapana. Hapa ni uingie na bundles, uingie na supermarket yote hapa umepepa.
Ngoja nikuulize. Hizo choo kama ndizo zinaleta shinda, si uchukue hizo choo utuwekee kila mtu moya moya kwa nyumba.
Ndio.
Itakuwa rahisi sana.
Pale nyuma pamekuwa black, pamekuwa nyeusi juu majani. Unamweka hapo majani kila siku. Shida za Kitui si lazima mkunywe strong tea kila siku.
Sasa niulize.
Tafadhali. Hapa kuna watoto, mtoto anaweza akaanguka. Majani inakuanga na hormonal effects.
Ngoyeni, ngoja nikwambie. Unajua sisi tuko na tamaduni zetu. Hiyo majani ufai nini unafai mwange hivi njuu ya nini?
Ujue tamaduni kwa hii plot zimekatazwa. So unaona hata ndio maana nimetoka uochi kuja huku.
It is my tamaduni by the way, it is not yours.
Alafu wewe Simba, ukikuja na wasichana tafadhali. Make sure kama msichana ni mrembo, brown skin, anakaa vizuri, ako na defensive mechanism, ako na structure mzuri. Make sure hapo kwa gate umeacha ID, umeacha jina zake kamili, umeacha sura yake na umemwacha mwenyewe. Nikimaliza confirmation, natuma msichana atakuja kwa nyumba. Wewe unaonanga bwana wako akipepa waru ya shilingi 10.
Hii itaisha nini?
Sijui mwili ni ya familia yenu ama ni laana sawa familia yenu.
Wewe unaniingililia sana na vitu zenye nakula na vitu zenye natoa. Vitu zenye nakula ni shida yangu na vitu zenye natoa na masaa yenye natoa ni shida yangu.
Yes.
Sasa
Wachana na mimi.
Yes.
Fanya hivi.
Wachana na mimi
Yes.
Mimi niko na wazo.
kabisa.
Yes, ni shinda yako.
Sasa ndugu yangu.
Mimi niko na wazo. Hapa upunguza gate. Gate ipunguze iwe ndogo. Watu kama hawa hawezi ingia hapa.
Wewe na wewe pia sasa
Sasa wewe nawe ona.
Wewe fungwa.
ufikiri wewe pia na wewe ni nini nakufanya wewe?
Fikirianga.
Sikieni, ona.
Eh?
Na hii meeting tumemaliza. Wacha kwanza niende nimalize na hii sheria mkuu hapa.
Wewe unataka kukalia watu vibaya
Ona.
Nikiwapata next time nitakuja niwaangalie.
bwana. Huyu mtu anataka kukalia watu vibaya.
Ah, ngoja, kuna kitu
Tangu lini basi?
Mimi niko na wazo.
nilikuwa nataka nikuulize sikuwa nimemalizana na wewe.
Mimi niko na wazo. Choo aiweke 24/7.
Thank you.
Ile choo iwe free.
Thank you. Hapo umeongea vizuri.
Lakini sijaongea.
Msikuwe na shinda, mimi ni kiboko yao.
Mimi shida yangu inakuanga tu choo.
Nitamwambia.
Akishaweka choo hivyo ni sawa. Mimi sina shida.
Na wewe umemwaga majani sana bwana. Wacha nikwambie. Sasa uko ndani, wewe vile vitu unapeleka kule, nani anaweza iba?
Sasa hizo point si ungemwambia hata mbona unaniambia mimi?
Mimi namuogopa.
Hebu tu kwanza unaona ambapo angalia hii gate.
Amefunga.
Wamepaka nini? Kala ya black. Sasa wangepaka orange.
Mimi niko hapa, mimi siendi.
Unajua hii kitu unaweza kuja usiku uikose, njoo inakaa ngizo uitafute uikose mtu. Hiyo ndio point yenye ungepeana. Sasa ona wewe, si upikile mpete twende.
Mimi nataka kuingia, mimi naingia.
Sasa unaingia aje na ameenda na kifunguo, si ndio?
Amefunga.
Si tumupigie ukimwambianga hizo vitu ndio atajua. Lakini mayama, mi wahenga walitundanganya. Wanatuambianga vitu zingine atimeki, kitu direct, kitu hata mimi naweza nikafikiria. Ati mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Si ndio?
Na si ndio askofu?
Si ndio?
Askofu by the way, askofu. Njoo unaweza aje kosa kuinama na kitu kwa mfunguni? Si lazima uiname.
Si ndio?
Hiyo ni kitu tu direct, hata mimi naweza nikafikiria.
Mimi kitu inanishinda kabisa na hawa wahenga. Unasikia wahenga wanasema si, oh, wahenga walisema. Sasa hawa waliambia wahenga, hawa wakaambiwa na wakatu walikuwa wapi?
Walikuwa wapi?
Mmoja vile mimi mna nini mmoja mimi nasikia. Alafu mimi nimeangalia hawa wahenga ukiangalia vizuri.
Wako watu wanapenda kufanya kazi, walikuwa watu wavivu sana. Chuani au walisema tu, hakuna mahali umetuambia wahenga walitenda.
Walifanya. Yes.
Wahenga walitenda. Yaani mhenga amekaa hivi tu, anasema asiyesikia la mkuu utavunjika guu.
Uvunjika. Utavunjika.
Yaani mhenga mpaka ametoka ametembea kuu kwa kuu, aendi kufanya. Wanaenda mwani mtu anaenda huko penye wanafua samaki. Anaambia watu, wewe samaki mkunje angali mbichi.
Walinjua aje, walinjua aje.
Yaani hakuna mahali walitenda.
Walinjua aje.
Eti mtu anakwambia kitandawili tega. Eti nyumba yangu haina mlango. Sasa tufanye nini?
Tufanye nini?
Si ni yako.
Tufanye nini?
Hao ni wahenga, sio shule.
Sema tukuchangie weke kwa nyumba mlango. Si ati oh nyumba yangu hai mlango.
Mlango.
Sasa.
Wewe uliwahi ona nyumba haina mlango?
Aje sasa.
Juu hata mimi bibi ya ndugu yangu hana mtoto. Lakini ningekuwa hata mhenga hizo siku, singeenda kuambia watu ati bibi ya ndugu yangu hana mtoto.
Lakini niwaulize wahenga.
Hiyo ni nini?
Mimi naonanga wahenga ni kama hawa watu wa malemale. Hawa watu wa male. Ndio watu wa malemale wanaendanga tu wakisema 3 10 3 10. Sasa mimi naonanga ama sio hivyo?
Sasa wahenga, unaona wahenga nimeangalia ukiwalinganisha na wachawi ni kama wako kitu kimoja.
Mimi
Juu unaangalia vitu mingi walikuwa wanasema, mimi naona nikawa walikuwa wanajua. Kama wanaangalia walikuwa wanachungulia watu. Wanasema aje? Ati mficha uchi hazai.
azai. Si
Sikia, sikia, sikia.
Walijua aje? Walikuwa wanachungulia wamama. Hao watu walikuwa wanachungulia wamama.
Hiyo ni tabia mbaya.
Eh?
Ah, wahenga tunaweza tukawapata wapi? Ndio unajua mbele huko vo kwetu, huko vo Kitui. Wanakuanga wanted.
Ha?
Wanted. Kwa sababu unajua kuna msemo walisemanga ati maji ikimwangika haizoleki. Sasa huko vo kwetu Ukambani mpaka wa leo sijui maji ili.
Oh. Ndio maana yake
ndio maana
Yes.
hawa
In fact hata ukienda huko utapata tu nini?
kwa huko.
maji huko isole walinini.
Wanted. Wako wanted.
Haikai maji huko haikai. Ndio hakuna maji, ndio wenyewe hakuna.
Si ndio? Wako wanted but tunaweza tukawapata wapi?
Mjua wahenga na wachawi.
Ona, mimi nawezaona hivi, tunaweza fanya hivi. Huko wako wanted. Tunaweza tengeneza pesa huko. Ukusanye kijiji, tuwatafute wahenga,
Walete.
Yes, tuwatafute tuwapeleke huko.
si tuwalete.
Sasa wahenga.
Na nikuulize, mwenga na mwenguliwa ni kitu moja?
Sasa wewe ndio umeenguliwa, alafu sasa kuna wahenga.
Ni wewe wana wahenga.
We, usiniingize kwa hiyo ngoli. Mimi naitangwa mwende, mimi si mwenguliwa.
Wa sikia, sikia. Sasa wewe ndio umeenguliwa.
Ndio wewe ni mwenguliwe.
Hapana, mimi sio mwenguliwa we, mimi ni mwende. Yaani unaniambia nini? Mimi naitangwa mwende, mimi si mwenguliwa.
Wewe sasa badala ya kushinda hapa tukifanya nini?
We.
Umesema hawa watu wako wanted.
Ndio.
Si twende tutafuta watu. Babu yangu alisoma na wahenga, wakapa Loitoktok.
Sasa
Twende niwapeleke penye wahenga. Babangu alisoma na hawa babu yangu.
wewe, mimi siendi na nini? Ati mnataka kuniingiza kwa hiyo ngoli.
Twende Loitoktok hapa tu. Twende Loitoktok, angu wangu akona punda huku tutatumia bwana.
We, mimi sitaki stori zenyu ati mnataka
Loitoktok ni hapa tu.
Fanya hivi.
watu nawaambia wako wanted alafu mnataka kuniingiza kwa hiyo ngoli.
Huko weka tengeneze kazi. Wewe uende namna gani?
Sitaki hata maneno yenyu nyinyi mnataka kuniingiza kwa hiyo ngoli. Ati mnaniita ati mwenguliwa. Mimi naitangwa mwende. We.
Sasa na wewe nikuulize tata yangu, Bwana yako amekuchasia vikombe za plastiki kwa nyumba mpaka hii kikombe nani ajui ni ya ule jirani namba 2. Umeenda tu kuomba kikombe tu moja ndio umeshindanga nayo ukikuja hapa kila saa unakuja na kikombe ya wenyewe.
Kwa hivyo sita yako ni gani? Niliomba yako kama ya jirani.
Ambia msee kununulia vikombe bwana.
Sasa
Sasa kundwere ni nini inakuhusu?
Hey. Ai.
nyinyi sasa mnaongelea mambo na wangani. Mwezi kuwa kama mimi mjipake Cutex. Uone vile ninakaa fiti.
Na mbona ucholewa?
Hey, muulize.
I mean it's slay queen. Maslay queen waolewi haraka haraka.
Endelea kuongea hivyo kidogo kidogo utaanza kuwa na wrinkles. Anza kujipaka Cutex huko. Maana kiwa, weti kiwa, nionekane.
Mwambie na atakosa bwana.
Haki si mna undako.
Ni kuongea tu kweli.
Unakuanga na undako.
Lakini niwaulize, kati ya soka na Simba, ni nani ako na qualities mzuri za kuwa bwana?
Lakini huyu shoka, si yule mwenye anakuanga na mandefu nyingi hivi. Huyo hana mapenzi. Njoo unajua Waswahili walisema akili nyingi huondoa maarifa. Sasa hizo zenye unamuona nazo huku zitaondoa maarifa. Mnajua maarifa ni nini? Hai mnjasoma, maarifa ni mapenzi.
Ai, hapana.
Kwenda, maarifa ni mali, mali, mali.
Hapana, ni mapenzi. Wewe kwani mkusoma?
Lakini hata ukiachana na hiyo, huu shoka anakuanga na katapia kapaya.
Kaga.
Huu shoka unajua tulikuwa tunaishi na shoka kwa ploti moja akafukuzwa. Unajua alifukuzwa kwa nini? Shoka anacheza choo tatu kwa siku moja. Choo tatu bwana.
Sasa hiyo ndio mwanaume, wacha nikwambie, mwanaume ni kuchasa choo. Mwanaume ni kunuka kunuka kwanza kachaso. Sawa mtalipia.
Haya.
Kuna kachaso Kenya anatoanga msuli.
Hapo kwa kanjasho, hapo kwa kanjasho ni visuli. Mbona unajua njasho ni msuli. Njasho iko poa, mimi naona iko fiti tu.
Hiyo ya shoka iko poa.
Njoo unajua si ya shoka, njasho tu yoyote hata kama njasho. Lakini unajua ya mwanaume.
Lakini unajua sisi tulikuwa tunaongelelea shoka.
Mimi naona iko fiti kwa sababu haki mko na undaku.
Oh.
Si Mungu yeye niwaambie ni kwa nini. Unajua mtu kama huyo hawezi kuwa na ngalama kwake kwa sababu ukishikwa na kaoma unajua mtu anafungananga mapua. Unaenda unanukia, una sneeze. Zinapunguka, si unaona?
Unaongea na experience.
Una experience.
Sio experience. Sio experience. Haki nyinyi na nyinyi.
Haki zinaua mosquitoes.
Mimi nasema tu.
Lakini tuseme
Sasa hiyo ni experience. Aliua mosquito kwako? Aliua mosquito.
hapana, acha kuingilia.
Hapana, mbona unamtetea? Mbona unamtetea? Haki nyinyi mko na undaku
Tuachane na shoka
Tuachane na huyu, tuachane
sana.
basi, wacha tuingie na huyu aka kingine aka kasimba, unakaona aje?
na soka. Simba.
Lakini Simba ndio ako sawa. Unajua nilikuwa Simba ako fiti.
Simba anakuanga na kaumama hivi. Unajua juzi nimepika ugali na nyama hapo. Simba alikula utamu yote ya nyama. Alikuwa anarusa hivi ugali tu, anakula na hiyo harufu.
Hapana wewe. Ay, anakuanga na andamepo. Unajua by the way si vile si Wakamba tunapenda matunda. So nilifurahia sana by the way njoo hiyo andamepo.
Ukaikula ukakula hii atamu hapo.
Hapana, sasa njoo hiyo andamepo. Kwa hivyo lazima akuwe anaongea maneno matamu. Sauti yake ni tamu.
Ehe. Kwa hivyo wote kwako ni sawa tu.
Uko na experience na wote.
Haki nyinyi mko na undaku.
Lakini wewe kwako simba na shoka wote wako tu sawa.
Wote wako tu sawa.
Lakini pia shoka, lakini umbaya Simba anakuanga light skin. Afadhali dark skin, unajua?
Wacha nikwambie nyinyi endeleeni kuongea hapo hivi. Eli wangu mwenye ananuka mdomo. Nikimkisi hivi ninapona tumbo. Hata sitachi kwenda usiku.
Ngai, ati mundomo.
Ndio maana pia wewe unanuka mtomo.
We Simba. Unajua maisha tunaishi si mzuri. Watu wenzetu wako ofisi wananyonga tai wakichinyonga wakichinyonga. Sisi tutakufa aje? Hata nani atakuvalisha tai kwanza? Unataka kukufa ndio kuvalisha tai kwa nini?
Lakini unajua hata mimi hii kwamba sijasoma pia inaniumiza. Lakini mimi niko na sababu za kwa nini sijasoma. Mimi niko na sababu, wewe zako ni gani wewe?
Kwa sababu gani? Sasa baba yangu alikuwa kwao sana. Akatuacha sisi watoto tukiwa nursery hii introduction hii ya nursery.
Na
A E O P Q. Why are you? Sasa ndio maana unasikia hata mimi nikiongea mara mingi hey, uniache bwana nini? Sasa juu tuliachiwa hapo kwa A.
Yeah.
E hii size sio na kijiti. Sasa tukaachiwa hapo.
Mimi nakuhurumia. Unaona sababu yako?
Wewe kwa nini kusoma?
Ngoja, unaona sababu yako na yangu. Mimi yangu ni muana sana, ni muhimu sana kuliko yako.
Niambie ngani?
Unaona mimi tumepishana tu kidogo, lakini yangu ni muhimu.
Yako ni?
Unaona mimi, unaona wanasema kizungu kilikuja na meli.
Nimesikianga Mary.
Meli ilishuka pale baharini pale. Pale kwa ufuo pale. Sasa babangu alikuwa ni mtu mvivu, analala paka saa 4, saa 8.
Mombasa.
Meli ilikuja saa ngapi? Saa 10. Umeona? Meli ilikuja saa 10. Babangu aliamka saa 8 mchana. Watu wamechukua kizungu, wamepelekea watoto wao, wamechukua wao kizungu nini. Mimi naenda shuleni hivi, kizungu watu wanaongea kizungu chao, wana kizungu chao, mimi sina.
Sasa na babaka alikuwa anajua kizungu inaitwa na Mary.
Mimi ndio nikaacha shule. Si ndio alikuwa anajua, alilala akaamka saa 8.
Sasa hapo ndio nyinyi mtushindia. Babangu alikuwa hata hajui kama kizungu inaitwa na Mary. Alikuwa anafikiria kizungu wanaenda kununua huko ng'ambo na wazungu.
Oh.
Lakini sasa tunaweza tuchukue, wewe uchukue watoto wako, mimi nichukue watoto wangu.
Okay, mimi nitafanya hivi. Nitafanya hivi. Juzi nilisikia kuna meli ilikuja, lakini sijui ilikuwa imeleta nini.
Ingine inakuja lini?
Mimi sikuwa najua hiyo ilileta nini, na lakini kile kitu tutafanya, itabidi mimi nikae huko mpaka siku meli itakuja.
Wewe ni peke yako, tunaenda na wewe, tunakaa hapo. Sitaki kufanyia mistake babangu alifanya, na tunaenda na wewe tunangoja.